Baada ya kushuka kule kuna njia tunakwenda kibarabara. Sasa mimi najiuliza wale kwa tunakwenda kule, sehemu moja mbele, mwingine yuko nyuma, mimi katikati, umeenda katikati. Hawa wananipeleka wapi hawa? Mbona mimi sielewi? Hivi kuna usalama leo? Lakini naweza kuambia wala siwaambii kwa sababu wala yani nifanye kama sina wasiwasi, lakini kwa katika moyo wangu sasa, moyo ule mimi siamini. Tukatembea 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 mpaka tukafika sehemu tukalikuta jumba hilo limejengewa fence, afu jumba liko polini na liko limejengewa fence, kumbe ndo nyumba yenyewe hiyo hiyo. Kufika pale mashia kagonga, akatoka jamaa mmoja, kutoka jamaa mmoja akafungua geti, karibuni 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 karibuni, asante asante. Tunaingia ndani. Sasa mimi huku polini nitafanyaje jamani? Mbona huku, mbona hivi jamani, mimi kweli nitakuwa niko salama leo kweli namna mimi leo inafanya namna hii. Unaona? Sasa basi tukaingia mpaka ndani mle kuko zizi wa.
Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Jina langu naitwa Dereva Msomi kwa jina maarufu. Leo nimekuletea kidogo tuseme si kisa au mkasa ambayo lakini ni kitu kizuri tu ambacho nilichokileta hapa.
Ndio.
Kwa hiyo madereva wenzangu pamoja na watu wengine wote kwa ujumla. Hili swali linamgusa kila mtu, madereva na watu wengine wote.
Wakae watulie, wasikilize.
Wakatulie, wasikilize vizuri kabisa.
Karibu.
Mimi kipindi hiko naendesha daladala miaka hiyo ya nyuma kabla sijaingia kwenye malori huku.
Ndio.
Kuna mkasa mmoja, kuna mashehe walikuja kunifata. Nimetoka Kariakoo na daladala inakwenda Temeke, Tandika tuseme, kupitia Mwembe Yanga. Sasa wale mashehe walikuja kumwomba kondakta, walikuwa wawili pale Kariakoo. Bwana konda, naomba tusaidie, hatuna nauli ndugu yangu, tumezidiwa kidogo. Wale yule kondakta akasema, bwana we usituzingue bwana, msinizingue bwana, hivi na hivi sina, unaona bwana, mimi sipakii stafu. Ikabidi wale mashehe wakazunguka wakaja kwangu wawili vile vile. Wale mashehe kumbe ni mtu na mdogo wake, wote mashehe makanzu, mashehe wazuri tu, wakubwa tu. Bwana dereva, samani, tunaomba lift, tumekwama kidogo hapa nauli hatuna, kwa hiyo tunaomba lift, tunashukia Mwembe Yanga. Nikamwambia sawa, hamna shida, kipindi kwa naendesha ice. Nikamwambia lakini pandeni, ila mkae kwenye huku kiti cha wanafunzi, msikae kule kwenye siti. Akasema hiyo haina shida, hata kama ukisema tusubiri ijaye hamna shida. Nikamwambia hapana, kae pandeni tumkae hapo, lakini siti za wanafunzi msikae zile siti kubwa. Haya, gari ile ikajaa tayari, safari ikaanza. Na kwenda na kwenda na kwenda na kwenda na kwenda na kwenda. Kondakta akawa anadai nauli. Nikamwambia usiwache, usichukue nauli yao. Nikasingizia ni ndugu zangu, kwa sababu magari yenyewe kipindi kwa ilikuwa gari yenyewe ni kwa ya Dewaka.
Ndio.
Sio gari ambayo ya nilokabidhiwa mimi mwenyewe, namsaidia mwenzangu.
Eh?
Sawa, unaona konda akakasirika sana ile kuambia kwamba ndugu zangu wao. Oh, napakia pakia mastafu nini nini.
Ndio.
Nikamwambia ndugu yangu, sasa mimi nitamchukulia nauli ndugu yangu? Haiwezekani. Au hata wewe ndugu yako anaweza akapanda ukamchukulia nauli kweli? Ni kitu kisichowezekana, ndugu yangu ni ndugu zangu wao. Basi haya, tukaenda mpaka kufika Mwembe Yanga pale, wakashuka wale mashehe, wakaja wakazunguka upande wangu, wakanambia bwana, asante sana, Mwenyezi Mungu akujalie bwana. Unaitwa nani? Nikawatajia jina langu tayari kila kitu, basi sawa, hamna tatizo. Haya, kazi njema. Hao wakaondoka zao. Kumbe wale mashehe bwana, lile jambo wameliweka moyoni. Unaona bwana, mimi kuwasaidia wakaliweka moyoni. Baada ya kuweka moyoni, mimi nikawa napiga piga kazi tena, siku zimekwenda, karibuni miezi miwili iliyopita, kumbe wale mashehe walikuja pale pale wakawa wananitafuta mimi.
Ndio. Kwa njia gani sasa?
Ehe.
Kwa njia ya simu, kwa miguu?
Hapana, walikuja hapo Mwembe Yanga, wakawa kila gari wanaangalia, wananiangalia mimi ili mradi wanione. Unaona bwana. Bahati nzuri kuna yani mimi tena sina teli na hili. Nikasimama natoka zangu Tandika na kuja zangu Kariakoo kwa miezi mingine. Ikabidi nikasimama nikakuta mashehe wamekuja kwenye gari. Bwana vipi, salama, habari salama, wamekuja hapo dirishani kwangu hapo.
Ndio.
Bwana unatukumbuka? Nikamwambia mimi mbona siwakumbuki? Watu utukumbuki wewe? Kuna mwezi uliopita ule tulimuomba lift konda akakataa, lakini Wewe ukatusaidia tukaja kushukia hapa Mwembe Yanga, ushakumbuka? Nikasema kweli ule mwezi uliopita nishakumbukeni. Sawa. Vile vile wamevaa makanzu ya mashehe na vilemba kila kitu. Sawa basi tunaomba kupanda kwenye gari yako twende wote. Nikamwambia pandeni, hamna shida. Wakapanda wale mashehe. Tunakuja Kariakoo hiyo. Mpaka Kariakoo wale mashehe wakashuka. Kushuka wakaja kukasitia mbele. Bwana we, vipi wewe una hii gari unaoendelesha ni ya kwako, maisha ya kwako kabisa au ni dewaka? Nikamwambia hii gari ni dewaka ya mtu. Lakini je, vipi? Gari kubwa unaiweza? Nikamwambia mimi gari kubwa naiweza. Unaiweza gari kubwa? Sawa. Sisi tuna gari, tunatafuta dereva. Kwa hiyo kama tunatafuta dereva, sisi kwa wema ulitufanyia siku ile na tuvopanda katika gari yako kuangalia drive yako, sisi tumeridhika nayo. Kwa hiyo sasa kama hauna gari basi hakuna shida, sisi tunataka tukupe kazi. Au ni mtu na mdogo wake, lakini wote ni watu wazima. Nikaambia sawa basi nitashukuru ndugu yangu. Akasema nina gari aina ya Nissan Silvia mpya kabisa. Nikasema sawa. Nikasema hii ni ndoto au ni kweli kabisa hawa? Basi wale mashaha hawakushuka tena pale. Tukufukuja Kariakoo, watu wakapanda katika gari ile abiria wakajazana, tukarudi tena, wakarudi tena ni mara ya pili. Na nauli wakawa wanalipa kama kawaida. Basi ndo tukaja mpaka Mwembe Yanga pale, kufika Mwembe Yanga wakashuka, tugee namba zako za simu. Nikawapa, unajua zile simu za kizamani zile zina kidole hivi. Antena kabisa, Siemens zile. Nikawapa namba zangu, wasema sasa kesho tutakupigia simu mida saa 4, saa 2 asubuhi tukutane Temeke mwisho tupande hiyo gari yenyewe iko Kivule. Unaona hii Kivule Gongo la Mboto pale uwanja wa ndege Banana. Ukishafika Banana pale unashuka unaingia ndani ndani, na kipindiko pale kule kuliko mapoli mapoli. Nikamwambia sawa, hamna shida. Wakashuka pale hao wakaondoka zao. Kumbe wale watu ni watu ambao wenye hela zao. Hata kipindi kile tuna msaada ule sijajua kwamba labda sijaona kama jinsi walivyochoka, sijaona kama wale watu ambao ni watu wenye hela, nikajua tu hawa ni mtu ambaye wamekwama. Kumbe walikuwa kuna kwa kiasi fulani labda hela wamekosa, sijajua pengine walikosa benki au kwamba walikuwa wameibiwa au namna gani, sijajua kitu kama hicho. Basi mimi sikulala usiku, kusema kweli mtangazaji, siku hiyo sikulala, nikawa nawaza hivi hawa kweli. Haya basi nilivyopaki ile gari usiku, ikabidi sasa nikamwambia yule dereva mwenye gari yake, bwana mimi kesho asubuhi siamshi gari, kwa hiyo njoo amshe wewe, nitakuja mchana. Ah bwana vipi? Nikamwambia kidogo nina dharura. Basi sawa, dereva akasema ataamsha, atamsha yeye, akaamsha yeye. Mimi nikawa nimefanyaje? Nimetulia zangu nyumbani. Ilipofika saa 2 tu nakuta simu ngele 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 ngele. Haya, kuangalia hivi, kwa sababu alivyoniga namba nikawa nimesave mashehe. Wakasema sasa sisi tunatoka zetu Mbande tunakuja tukute Temeke mwisho basi hapo. Nikamwambia sawa, na mimi niko Temeke hii, basi sawa, hamna tatizo. Haya, mimi nikatoka zangu nyumbani nikavaa vizuri pale, nikaja zangu Temeke mwisho, napiga piga story. Ikafika stage, bwana sisi tuko kwa Azizi Ali hapa tunakuja, gari ya kipindi kile kulikuwa kuna magari yanatoka Buguruni yanaishia Mbagala. Nikamwambia sawa, mpaka alipofika pale Temeke mwisho ndio hiyo gari inakuja. Haya, akamwambia dereva basi simama tumchukue ndugu yangu hapo. Ile gari ikasimama, gari imejaa tika tika. Mimi nikapanda pale. Baada ya kupanda pale tayari, sasa hivi salama, salamu alaykum, wa alaykum salaam, vipi hali, habari za sasa hizi, habari za nyumbani salama na haya. Huu mpaka Tazara. Kufika Tazara tukashuka pale. Tazara tuliposhuka pale tukapanda magari kwenda Gongo la Mboto. Tukapanda magari kwenda Gongo la Mboto tukashukia Banana, kuna kitu kinachoitwa Banana pale. Banana pale kipindi kile kulikuwa kuna vigari vibovu vibovu, kwa sababu njia yenyewe kule ilikuwa ni njia pale barabara mbovu kweli kweli. Tukapanda kwenye vigari. Nikasema hawa watu wanaenda kuninyonga au vipi? Mbona siwaelewi? Yaani mimi moyoni mwangu huku furaha, lakini huku vile vile na mauzi, yani na wasiwasi wa mkubwa. Huku tunapokwenda wapi watu? Mbona watu siwajui? Hawa watu kweli watakuwa watu wazuri kweli? Nikasema haya basi anyway, ngoja twende tuangalie. Basi tukapanda kivigari vibovu vibovu vile, kuna sehemu tukashuka polini, maana kipindi kile kule kujajengeka majumba, moja hapa nyingine kama mita 100, mita 200 kuna nyumba, mapoli mapoli nini nini. Tukashuka, kuna sehemu akamwambia kwenda shusha hapo, tukashuka. Baada ya kushuka kule kuna njia tunakwenda kibarabara. Sasa mimi najiuliza, wale kwa tunakwenda kule, sehemu moja mbele, mwingine yuko nyuma, mimi katikati, umeenda katikati.
Hao wananipeleka wapi hawa? Mbona mimi sielewi? Hivi kuna usalama leo? Lakini naweza kuwaambia wala siwaambii. Kwa sababu wala yani nifanye kama sina wasiwasi, lakini kwa katika moyo wangu sasa, moyo ule mimi siamini. Tukatembea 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 mpaka tukafika sehemu tukalikuta jumba hilo limejengewa fence, afu jumba liko polini na liko limejengewa fence, kumbe ndo nyumba yenyewe hiyo hiyo. Kufika pale mashehe kagonga, akatoka jamaa mmoja, kutoka jamaa mmoja akafungua geti, karibuni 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 karibuni, asante asante. Tunaingia ndani. Sasa mimi huku polini nitafanyaje jamani? Mbona huku, mbona hivi jamani, mimi kweli nitakuwa niko salama leo kweli namna mimi leo inafanya namna hii. Unaona? Sasa basi tukaingia mpaka ndani mle kuko zizi wa. Wakaanza pale sasa hizi salama vipi? Tukakaa kwenye sebule tukapiga piga story, lakini mimi naongea wasiwasi yani umezidi, yani umekuwa mkubwa kweli kweli. Haya. Bwana yule jamaa akatoka kidogo, tukabakia sisi watatu pale sebuleni. Mashe wangu wawili na mimi. Akaenda huko akarudi akasema, bwana nimemleta dereva kwa ajili ya gari, tumekuja kuchukua gari. Kuja kuchukua gari, sawa, hamna shida. Unaona, nilivyosikia vile sasa kidogo kama nikapata moyo. Njooni, tukatoka pale tukazunguka kwenye geti kule nyuma kwa mbele, nikaikuta kweli ile gari imesimama pale, ilikuwa imepaki, wamepaki ndani ya geti. Nissan Civic ile unajua zile kubwa kama Costa zile. Akaniambia dereva, bwana gari yenyewe ndio hii hapa, nataka tuichukue hapa tuipeleke Mbande. Hii ndio itakuwa ajira yako wewe. Nikamwambia asante sana, hamna tatizo. Hizi gari ushawahi kuendesha? Nikamwambia hizi gari mimi nishawahi kuendesha. Sawa, hamna shida, funguo hizi hapa. Basi kama utaratibu wa madereva tunavyojua sasa, nikaanza maji, nikakagua breki, nikakagua mataa na kila kitu pale ninavyofanya vile vitu naona angalia. Unaona, nikakagua wiper na kila kitu, nikakuta gari ile kwa safi, nikakagua tairi zote, nikakagua stadi zile safi safi, kila kitu tayari, nikawesha tanyenye krang. Baada ya kuwesha pale tukaanza unaona bwana, basi akamwambia yule bwana tufungulie geti kule. Wakafungua geti kule, nikapiga kwa reverse mpaka mwisho kule, nikatoka toka getini tayari. Tukakaa sasa katika njia pale, nikasema kumbe kweli bwana. Yani japo wasiwasi wangu, lakini kumbe ili kitu ni cha kweli kabisa. Unaona? Basi sasa ikabidi kutoka hapo sasa tukafanyaje? Tukaingia barabara, tukaingia kwenye barabara ile ya kwenda Banana. Banana pale tukatoka ile barabara mpaka kufika Banana. Kufika Banana pale tukachukua barabara kubwa ile mpaka Tazara, tunaongea. Wasema sasa hii gari bwana, sisi tunataka tukukabidhi wewe, ndio uwe kila kitu. Yani wewe ndio uwe kila kitu katika hii gari.
Yaani wewe ndio wake boss.
Vipi? Yani mimi ndio niwe bosi. Yani wao hawataki hata kuiona hata nyumbani kwao na kila kitu.
Ilikuwa gari aina gani?
Nissan Civic yani hiyo. Unaona Ile gari ni tani 3.25 hizi daladala hizi.
Tani ngapi inabeba? Ehe.
Basi nikasema da, mbona hii bahati mimi siye kupata toka nizaliwe. Wakasema kuna gereji yote ambayo unaijua ambayo wanatengeneza vizuri. Nikamwambia sasa kuna gereji ambayo nafahamu ambayo wanatengeneza vizuri. Twende paka katika hiyo gereji. Tukaenda paka kwenye gereji moja Temeke pale. Kufika pale nikamuita, kuna fundi mmoja pale, bwana hii gari mimi nimepewa na mashehe hawa, yani iwe juu yangu, na hapa ndo wamesema nipeleke gereji na gereji ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa ndio nimeleta gari hii. Kwa hiyo fundi nikawaita mashehe wangu wale, fundi mkuu jamani ndio huyo hapa. Kwa ndio huyo hapa Bwana wakatambuliana pale kila kitu, wakachukua na namba zao za simu, akasema hebu kwanza fanya service hiyo gari. Gari ikapigwa service pale, tukasimamia tayari kila kitu. Sasa wakaniambia tufomeza kila kitu jioni sasa hiyo. Wakaniambia lazima ukapajue nyumbani kwetu sisi na wewe tukapajue nyumbani kwako.
Ndio.
Sawa, mimi nikapeleka mpaka nyumbani kwangu, wakaangalia ndo nyumbani hapa sawa. Wakapanda katika gari, twende na wewe ukapajue nyumbani kwetu. Walakaa Mbande, kishafika Mbande unaenda mbele kidogo, kama unakwenda Mvuti kwa mbele kidogo afu unaingia ndani. Basi tukatoka pale hao kufika Mtoni, akasema pakia pakia abiria bwana. Nikatafuta konda pale dogo moja, pakia abiria. Wao wamekaa siti mbele, tukapakia abiria mpaka Mbagala, Mbagala tukapakia abiria mpaka Mbande, tukashusha pale tayari, tukasogea mbele kidogo, kanielekeza kunja hapa, kunja hapa, kunja hapa, tukafika mpaka nyumbani kwao.
Hebu kwanza hela za mauzo alichukua nani sasa?
Hela za mauzo zote zile tukachukua sisi na kondakta na kondakta wangu. Wale ni watu ambaye hawana njaa, ni watu ambaye wana hela zao, tena wana hela nyingi.
Ehe, baada ya kufika.
Kufika nyumbani kwao pale, hapa ndo nyumbani bwana. Nyumbani hapa. Bwana, nyumba kama waziri rafiki yangu. Hapa ndo nyumbani kwao. Yule shehe mwingine kakake ambaye ndo mwenye nyumba ile pale ile, kwa sababu ni mtu na mdogo wake. Lakini yule shehe naye anakaa pale pale. Au unaona, ngoja nitaje ni makabila kabila nyinyi tu, wala sio mbaya, kwa sababu sitaji kwa wabaya ndugu zangu Wasambaa au mashehe wenyewe. Unaona wewe. Basi kufika pale nikakuta ile nyumba kama jumba la waziri vile au la mheshimiwa gani. Nikasema kumbe watu ambao waliomba msaada siku zile kumbe sio watu wenye njaa. Basi tukakutana na familia zao pale, tukaongea ongea pale tayari. Walivyotoka pale akasema haya, wewe nenda na gari hiyo. Unaona bwana, nenda na gari utapaki sehemu ambapo sehemu gani? Nikamwambia pale Temeke kuna msikiti pale, ndio nitapaki hapo msikitini. Haya. Akasema sasa kwa sababu magari, ile gari ilikopo ni mpya, hata njia haina. Na kipindi kile masuala ya kukoroga koroga ndo inaanza mikorogo ile ya kuonyesha kwamba gari ya kwenda sehemu fulani sehemu fulani. Unaona. Basi kutoka hapo sasa nikaenda mpaka nyumbani pale, akasema kesho tutakuja tuende tukaipige rangi ya kuonyesha njia gani naenda. Nikamwambia sawa. Kesho yake wamekuja, tukaenda VETA, tukapiga rangi Kariakoo Temeke. Tayari tukafanya ile zoezi, siku ya tukumaliza, siku ya pili yake tukaja tukamalizia VETA pale tayari. Haya, kutoka hapo gari ikawa mikononi mwangu sasa. Nafanya kazi, wameniambia baada ya wiki moja kuna mdogo wao anakuja kuchukua mahesabu pale. Tunakutana Sheli, akishachukua mahesabu mimi narudi zangu kupaki gari usiku, yeye anaendelea. Wale mashehe wale kumbe wanahusika na mambo ya migodi. Wapi huku Msumbiji. Wanahusika na mambo ya madini, ananunua madini na kuuza, madini na kuuza, ndio kazi yao kubwa. Kwa hiyo akiondoka anaondoka anapotea hata miezi mitatu minne mitano, wakirudi, unaona bwana. Mara kwanza kabisa ile gari waliomwachia ndugu yao, lakini ndugu yao yule alikuwa apeleki mahesabu. Unaona, alifanya kazi mpaka usiku, mahesabu apeleki, ndio wakaamua kupaki ile gari wakanitafuta mimi. Na hapo nilikuwa nimefanya kazi kama miezi mitatu minne mitano, wala hajafanya kazi sana. Basi baada ya mimi kunipa ile kazi tayari, tukawa tunafanya kazi pale, mahesabu yao kwa wiki wanachukua kama tulivyopangiana, mdogo wao wanakwenda, tukafanya kazi. Mwisho wa siku sasa ikabidi wakifanyaje, wakanunua gari nyingi, wakaongeza gari nyingine, gari ya pili. Wakaniambia bwana, wewe ndio utakuwa ni msimamizi kila kitu, wewe ndio kila kitu. Na ile magari nayo tukasajili kila kitu, mimi ndio nikawa msimamizi, tunapaki pale pale. Ikanunuliwa gari ya tatu, gari ya nne, gari ya tano, gari ya sita, mpaka gari zikafika 8 zile. Nimefanya nayo kazi mpaka zile gari zimefika 8. Kwa muda mchache, sio kwa muda mrefu. Basi kutoka hapo ilivyofika 8, mimi ndio msimamizi sasa. Mwisho siku akaniambia bwana, wewe sasa, wewe uachie madereva, wewe itabidi ukae, wewe ndio msimamizi, unakusanya mahesabu ya magari yote haya, alafu wewe ndio akija huyu kijana unampatia, kijana anapeleka benki moja kwa moja. Nikamwambia sawa. Ndio maana nataka kusema hili kwamba jamani, binadamu tufanyiane wema. Unaweza kumfanyia mtu wema leo kitu kidogo, lakini baadaye yule mtu akaja kukumbuka, akaja kupata kitu kikubwa, mpaka mwenyewe kiasi kwamba akashangaa. Ule wema tu wa kitu kidogo tu. Sio mtu anakuja, bwana wewe, unamtolea vistori vichafu, mwisho wa siku kumbe unaweza kuja kushangaa kwa kosa mengi. Basi tunaendelea bwana, unaona. Kutoka hapo sasa ile kampuni sasa ikishakuwa kampuni. Sasa yule bwana yule, ile kampuni sasa ikawa imevamiwa, kachukua ndugu zao sasa wanatoka huko mikoani huko wanakuja, mara huyu konda, mara huyu anataka dereva, mara hivi. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu wale ndugu wana nguvu kuliko mimi. Unaona? Yule kila akiwasema jamani, yesi mmekuja nyumbani hapa, nyie kaeni nyumbani, masuala kula kila kitu. Hao mambo ya magari acheni. Kwa sababu nishampa ndugu yangu mimi, lakini mwisho wa siku gari imefanya kazi, gari hata hesabu haipeleki miezi kibao. Lakini nimempa huyu bwana kazi, naona kazi yako inaenda vizuri. Kwa hiyo nyie katulieni nyumbani, kama kazi nitakutafutia kazi nyingine. Haya mambo ya magari acheni. Wale bwana wasikii wanakuja. Mara mtu gari unakuta hii imeshaamka na mtu ambaye wala hujampangia dereva, kashafika pale gari haipo. Sasa mimi namwambia yule bosi, bwana we, mbona hii inakuwa hivi sasa, inakuwa kuwaje? Dereva anakuja gari anakuta haipo, kashachukua ndugu yako kaondoka naye. Yule bwana kasema, unajua tena mashehe nyinyi ni wa taratibu, sio waongeaji sana. Basi nikamwambia huko nako tukaendelea mpaka mwisho wa siku, nikamwambia jamani, basi hii kampuni basi wewe wache ndugu zako wakae. Nikamwambia wewe kampuni hii wewe tumeshakukabidhi wewe ndio wewe. Sasa nikamwambia uvamizi kama huu. Alafu sasa muda mwingine anachukua gari saa 6 kaenda kapaki, Hela iendi, mwisho siku itakuja kuonekana kama mimi labda ndo nimekufanyia ni forgery, kumbe wanaharibu hawa ndugu zako. Kama kutaka kazi basi wachukue kazi, wafanye kazi mwanzo mwisho na hela ipeleke. Lakini hii michezo wanaocheza hii sio uendeshaji mzuri wa kampuni. Yule kila akiwasema ndugu zake bwana, wale vijana hawasikii. Mpaka mwisho wa siku nikaona unajua tena ndugu zetu wa Tanga tena, ndugu zangu wale mimi wote pwani tupo ya mambo ya ukanda wa bahari wote mimi ndugu zangu. Sasa nikasema hapa mwisho wa siku sisi tukaja kupigana majini bure kwa mali ambazo mimi ambazo sio za kwangu za kusimamia. Basi mimi ikabidi nikajitoa katika ile kampuni sasa, lakini baada ya miaka mingine mingi tu ya mbele huko, basi ile kampuni ikabaki yenyewe, wale wahusika wakasema mpaka wakachoka, basi ikabidi wakabakia wameshikilia wao wenyewe. Ndio nasema jamani, kumbe muda mwingine usimfanyie ubaya mtu kwa kumdharau, wala usimfanyie ubaya mtu, mfanyie wema. Mwisho wa siku ule wema unakuja kupata kitu kikubwa zaidi kuliko ulivyotegemea wewe.
Naweka jasho maadili, haki zetu tuziache, zetu kwa dhati.
Badala ya kusema hayo, mimi ni dereva msomi.
Jiunge nasi, usikate tamaa.
Ukinitaka katika YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok unapatikana kwa jina la Dereva Msomi.
CHAWAMATA ni moyo, CHAWAMATA ni imani.
Asanteni sana ndugu zangu madereva kwa kunisikiliza.
Sisi sote ni familia.
Kazi njema.
CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza, kama upepo unavyovuma bila kizuizi. CHAWAMATA kwa pamoja tunaweza.